Na nani amekutoka?
Na mimi asha amenitoka. Hiyo kofia imembamba. Ilianza kumbamba rasta.
Venye alivaa hivi kuishi.
Ah, revive akasema basi.
Mangunas.
Magunas. Si manguna. Ah.
Hapa mbele kungekuwa na viti tatu uketi hapa.
Ama kuja ukae hapa.
Left out.
Si ukuje ukae hapa. Kuja ukae huku.
Nikae hapa.
Hapa juu.
Kimguu hapa na hapa.
Eh, unajua wewe ni rusty bone, usisikie kama utanini. Una feel left out, unaona venye sisi huku tunasikia vizuri. Kai. Timo Raya amevaa suti, anafanya tukae majenzi.
Bana mzee.
Timo bana tana masuti. Guys, oneni.
Suti za wazazi.
Manze, unajua leo venye tunaenda kusimama mbele. Hadi nilikuwa naona watu wanatuangalia, wanaona, he? Joy huyu ni mtoto, Junte huyu ni mtoto. Alafu juu nilikuwa nimevaa kabagi hivi, Joy amevaa kabagi.
Sema ndo baba yao.
Wanasema, ama huyu ndio baba yao.
Mimi nachechea.
Hadi usikii nilikuwa nimekalia hapa. Wale watoi wakakuja hapo, wakasema, "Kai, kumbe huyu ndio dere wao." Alafu nikasikia mwingine amesema, "Hapana." Kwa hivyo washaona mimi siwezi kuwa dereva.
Shupiri, shupiri.
Watu wanaheshimu suti.
Suti inakuwa na
Kafuta.
Watu wa futibori. Futibori za mtaa. We, kwani umechoka kukalia hapa?
Ai, sikia napiga hesabu hapana.
Hapo huwezi, utashika huko hata.
Tulia sunroof.
Sunroof.
Shit. Hadi utumia. Last time umetumia sunroof ni lini?
Ni Joy alikuwa anatumia. Sijui kama nimepita njia right ama wrong.
Wa. Confirm.
Umepita left.
Haujapita. Au sema na kizungu. Eh? Tika umepita njia wrong ama left? What am I even saying?
Taking the right or the wrong path.
Oh. Hiyo ni wrong. Wrong turn. Lakini hawa watu wanapandanga maua kwa street.
Lakini zinakuwa, Najua si ununua.
Zinanunuliwangwa aje?
Zinanunuliwa
Ununua, guy.
Unapatanga tu maua ziko tu kwa street, unashindwa hizi sasa.
Kwanza wase wa maumbwa na wanyama, au ndio najua wanauzanga vizuri.
Kama kuna kitu siwezi weka kwangu ni dogi.
Ai, mi lazima ndege.
Umbwa?
Kubwa.
Hadi mimi lazima kubwa kwanza.
Bro, ununue dogi.
Kitu siwezi weka ni paka kwa nyumba.
Mi pia paka nitaweka.
Kwanza ati kwa nyumba, man.
Unless naishi mahali kuna wanyama wengi kaa nyoka, mapanya, ndio naweza weka paka.
Paka anakulanga nyoka?
Nazigua,
Naziua. Sidhani nakulanga tu.
That's crazy. Ndio nimejua. Leo tu ndio nimejua kabisa. Na venye kapaka kanakaa kuwa kadogo.
Simama alafu tufungue mlango.
Sasa mtaa.
Mlango.
Fungue mlango ama dirisha.
Mlango.
Ai.
Alafu nianze kuwachocha niwaambie, "Pia mimi nimechukuliwa hapa chini."
Unafikiria wanaweza kosa kuingia?
Ai.
Wataingia vibaya sana.
Wanaweza kosa, hawezi ingia.
Bro, mademu siku hizi wamekuwa bure, wataingia.
SSD, hadi CK.
Eh, wanaweza kosa.
Wanaweza kosa.
Si bora wanasikia mnaongea Kiswahili tu.
I think au tujaribu. Lakini wakai kukataa.
Hawawezi kataa.
Au kwanza wako formless.
Kai.
Sikosi uradi
Leo ni Sunday, wanaona giza.
Amio pasta wangu sikia amenibamba huyo priest wao.
Eh, relaxation.
Ai, yeah.
Eh, ako fiti.
30 minutes.
Manze.
30. Hadi nimeimba hadi nikaishiwa na mawimbo.
Manze, nilisikia dhati nikajua basi.
Lakini haya ndio madena baiskeli Jesus. Sasa na ride aje?
Tumetoka church.
Bana Mkuru na wait.
Mkuru anaenda church na nini? Hiyo church hata mimi imenibamba, inakaa fiti sana. Like hata niliona venye watu walichangamuka time ya praise.
Wa, alafu venye huyu madhe alienda hapo mbele akasema ati ni saa hii tu pledge saa hii. Tashinda tumalizane nayo. Imagine, hey, that's very nice.
Manze,
Juu hey, hizo wanahitaji a lot.
Kiuru huwezi, hata wewe ukuwe ni nani, huwezi simama kuitisha watu pesa bila ruhusa ya vika. Huko amenibamba.
Alafu unaona manzee mayuthi na ni watu wawili wana buy TV mbili.
Kaa kando nalikataanga. Unaona hiyo project yenye ilikuwa ya kununua sound system ingine mzuri kwa upgrade.
Mm.
Kando nalikataa watu waitishwe pesa. Si tulikuwa meeting
Mm.
We?
hadi na kina Mama Serena. Kando nakakataa watu waitishwe pesa ati tufanye project hizi zingine kwanza, ati za gate, choo, nini.
Hiyo sasa ni gani?
Sasa hizo sasa hakuwa anataka watu waitishwe juu yako na ako na plan ya kuwaitisha kwanza.
But unajua wengine wanafanyanga zile zinaonekana, ndio bishop akikuja anaona kuna kitu nafanya, watakangi hizi za ndani ndani.
Sound system si hata ni nini tu, ni kitu inaonekana.
Buda, mbona huku
Kwanza sound system ni more important kuliko
Anyway,
mbona huku kuna kaa Kahawa West?
siku tu itaanza kuwasumbua. Siku tu itaanza kuwasumbua vizuri.
Mm.
ndio utajua nani.
Ndio waanze kukimbia huko wakianza
Eh.
kufanya harambee tena.
Mm.
Bidii nasikia kutoka kwa hii nchi niende kidogo.
Enda manze.
Kufanya kazi.
Hata si kazi hata huku naweza fanya, lakini toka Kenya. Hii Kenya umetuboo sana.
Eh. Bana.
Manze.
Umetuboo kila siku tunaamuka tunaona Timo. Ah, enda bana.
Bana, take the opportunity. So naachia nani SSD si mimi?
Enda.
Niende driving.
Nitaachie mtu yoyote. Nitaachie Eriko atoke akuachie. Hadi sijui, nitauliza tu sis. Nikiweza toka nitauliza tu sis. Yeye anataka iachwe na
Ah, uzuri atasema mimi hata kaa nijui. Ah, ah.
Atasema ndoche usikii.
na ningoje.
Hawezi.
Akiweza jaribu kuniambia yeye, namwambia simpei.
Aje sasa na hatumjui, hatujuani. Hawezi tubeba.
Eh,
Guy, unajua oh, guy ukizenda oh.
Eh. Lakini enda tu. Sisi hatukutaki hapa.
akiweza enda naweza achia Eriko sana sana.
Eh, cheri.
Pia yeye ajibambe. Na yeye akiwa nayo nikaa pia nyinyi mko nayo. Lakini mtu mwingine ni hivyo hamtaiona.
Mm.
Hadi ndo nimeimagine nitakuwa nikiona kaa ni nini ndoche akiingia tu hapo na hakuna kitu hadi salamu.
Hata huwezi msalimia.
Ni hiyo imeenda
Kuiona ni nikirudi tu.
SSD.
Lakini unajua no matter what, we enda.
Eh, good, good, good.
Hiyo mambo ya gari
Get that moolah.
Gari tutanunua ingine.
tutazoea matatu, ukikuja ununue gari ingine sasa.
Get that grind.
Sasa si SSD. Hiyo time kutakuwa tunabuy K what, K something.
Kaka Benz kanakaa vizuri ka convertible.
Shida ni kadogo.
Eish.
Inakaa ile ya Riggy G yenye alikuwa anafanya nayo tuko kadi. Niko kadi.
Mi kwa Benz yenye inakuwa imenibamba labda ni G-Wagon. Sikizi zingine zinibambangi.
Mimi napenda G-Wagon na S-Class. Na E-Class fulani hapo. Unaona kama hiyo yenye tumeona huyu msee mwenye ulikuwa unasema anakaa mkuru?
Eh.
Ni kama hiyo. E-Class, S-Class na G-Wagon.
G-Wagon inakuwa na
Mimi gari yote kubwa napenda. Mi sitaki kujua ni gani, bora ni kubwa. Lakini mi hata sikuwangi fan wa magari. Unaona mi ile siku nitaoa hivi. Alafu nikuwe na hizo pesa. Mi nitabuyia bibi yangu gari, mi siwezi kuwa na gari. Kwa akinibebanga tu.
Nilionanga huna shughuli na magari.
Mi sinanga shughuli na gari. Hey. Mimi sasa ukaniuliza, nikiweza pata do, uwa zile makamera naweza nunua mtu wangu.
Lakini kuna time inaweza fika uhitaji gari.
Sasa hata kaa nahitaji, si itabidi nikuwe na mtu wa kunibeba basi.
Ya kubeba hizo makamera.
Eh, bana.
Walai.
Gari unajaza. By the way, niliona jana Mo Serious.
Alikuwa wapi?
Alisema hataki au makameramani wa tao.
Watoke.
Eh,
Tuna pollute the environment.
Alisema shida yao ni wanakuja, kila mtu ako na umbrella. Hizo soft box.
Zinajaa huko, Unaweza fikiria ni studio.
Zinajaa. Eh, so inakaa kitu ingine weird.
This time wamejaa.
Wamejaa, ni wengi.
Tukianza kupiga picha na Manu. Tulikuwa tunaendanga tao. Hakukuwanga hata na watu wa kupiga picha hivyo tao. As in hii design ya kwenda na umbrella na nini.
But ni shida juu unaona kama saa hizi venye si walitoa hao mahawkers wenye walikuwa wanajaa kwa barabara. Sasa imagine makameramani ndo wamejaa na umbrella.
Manze.
Sasa wameanza kutengeneza hadi wameleta tu stool, wametengeneza zile vitu zinakanga hivi kama nyasi.
Eh, wanaanza kuweka studio mzima.
Eh, studio.
Eh,
Studio mzima.
Zile time za graduation zilizokuwa zimeandikwa sijui.
Eh.
Wameanza kuweka vitu zingine.
Alafu unaona ukienda hapo tao, especially hapo Archives, unapata hadi wameleta hadi vitambaa. Like unaweza pigwa picha ufikiri ulikuwa kwa studio ndani.
Eh, na ni tao kwa street.
Eh. Aliwaambia hizo vitu sasa hataki kabisa. Akauliza, hamwezi kuja na kamera tu?
Eh, background iko hiyo.
Baadaye unajua hizo picha zote nimepiga, sidhani kama hata kuna yenye nimetumia speed light.
Hivyo tu.
Mingi tu naendanga napiga tu hivyo tu. Editing tu ndio ina matter mostly. Juu hata niliona kuna jamaa alipiga picha tao na hizo vitu zote. But unaona tu hii picha haibambi. Ndio sasa hii zote zilikuwa za nini? Saa hizi washamba ndio wana, ukienda kumpiga picha nakwambia, "Ai, kwani hunanga umbrella?" Shinda umbrella sasa. Garana. Guys, hamwezi niambia tuko wapi walai.
Jadi mimi sijui tuko wapi hapa.
Tuko njiani.
Tuko tu Northern Bypass.
Bora tuko kwa njia. Huku ni kubaya. Umesema hapo nyuma tumepita sio Kahawa West?
Oh, kuna hiyo roundabout yenye tumepita hapo, ukienda hivyo left unaenda Kahawa West.
Eh, ndio nimeona kitu kama, nimeona kunakaa familia sana.
Kahawa Sukari, Kahawa West. Whatever. Hiyo Kahawa West.
Kwani watu huku hawafunguangi biashara na landmark, like tuseme kama Kama venye tunasemanga Fox Gym Kinoo. Mtu akifungua kitu kama yeye anasema mahali fulani. Kama saa hii ni Autogas, haujui iko wapi.
Kama Total venye wanaandikanga ya.
Kama Total wenye wanaandikanga 87 sijui wapi. Manze hizi maplace unapatanga nyumba ni cheap. Tena unapata.
Ndio kwa maana watu wamejaa.
Lakini sasa watu kaa sisi ndio utoke Kinoo kuje kuanzisha life hapa. Utateseka.
Unaweza kuwa umepata job already huko.
Wewe tu bet uendelee na life yako ya huko tu uteseke. We, kwani umezima? Buda. Acha kuzima. Huwezi zima tukienda, tuko njiani. Buda amuka manze. Unazima na kuonyesha kamera.
Tuko fully live recording Miss Fadapta.
Imagine huyu jamaa very soon sasa atakuwa engineer Timo. Tuko tunamuita Engineer Chege.
Manze.
Wa. Na ni juzi tu amejoin shule nikiona nikiwa hapa.
Nishamaliza. Ni msawa.
Ai, ungekusha maliza? Northern Bypass. Eh. Kwa hivyo hatukuwa tumefika Northern Bypass.
Hmm? Tuko Northern Bypass. Hii yote ni Northern Bypass.
Ah. Mhm. Wonders Tabernacle. Dhome. Dhome ni nini sasa?
Hmm?
The Wonders Tabernacle Dhome.
Eh, kunaitangwa Thome.
Mambo mbaya. Sasa unasikia usingizi ya ukweli? Eh?
Tasili.
Sasa ni incline hizi viti za nyuma kabisa.
Talala tu usiku.
Uzuri leo tumeenda home. Kama tungelala pamoja na huku ingekuwa mbaya. Nianza kusikia usingizi immediately after nimetoka church.
Ulidoze?
Ah, si kudozi, nilikuwa nasumbuliwa na masimu kila saa.
Mimi nilijua nikiweza baki hiyo preaching ya Kikuyu nitalala. Sitaki watu waone nikishonga.
Na wewe ni mgeni.
Mse alikuwa preach vizuri. That pastor is very nice.
Mi nakuanga na pepo, sijui mbona sisikizange mahubiri. Nasikianga tu ya kwanza, kishaanza kukua deep. Ah, nanitoka.
Mlango ushachukua simu.
Eh, bana, sijui hiyo pepo ni mbaya.
Nini?
Hata mi sijuangi, najipatanga tu. Unajua kuna siku tukienda Tafom, si mlikuwa unaona nilikuwa naacha simu kwa gari. Juu we, mi siona niko na simu nitaishika tu. Umeona wapi?
Kando yako. Ka X6 sedan.
Eh, lakini simu nayo inaweza kuwa addictive vibaya sana.
Eh,
Eh, simu.
Kwa chikiko mse anauza tutorial.